Pita nyuma.
Nataka kuwa vizuri niwakumbushe kwa nini huwa tunafanya ubatizo. Tunafanya ubatizo, jambo la kwanza, kwa sababu ya kumfuata Yesu Kristo, kufuata nyayo za Yesu Kristo ambaye alibatizwa kama vile tunasoma kwa Biblia. Yesu aliingia akiwa mwana wa Mungu na akabatizwa na Yohana. Kwa hivyo tunabatizwa kwa sababu ya kufuata nyayo za Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ya pili, tunabatizwa sababu ni amri ya Mungu ambaye amesema ya kwamba muende duniani kote muwafanye wanafunzi mkiwabatiza. Kwa hivyo tunabatiza kwa sababu ni amri ya Mungu. Na ya tatu, tunabatiza kwa sababu ya kitu tunaita identity. Ikiwa Wakristo wameambiwa ya kwamba wawe na muhuri, muhuri wetu ni wa ubatizo. We must associate ourselves with God and we must be identified as Christians. That is why we go to an extra mile na tunabatizwa ili iwe ni muhuri ambayo tumeweka kwa imani yetu ya kwamba sisi ni Wakristo. Na ya nne, sababu ambayo inafanya tubatizwe ni kwa sababu tunataka kufanya kitu inaitwa public declaration of our faith. Hauwezi jibatiza by the way, lazima ubatizwe, na ni lazima kuwe na shahidi ya yule ambaye anakubatiza ya kwamba umebatizwa. That is why we call it a public declaration of your faith, that you are a Christian and you are not ashamed to be associated with Christianity. That is why hata kama ni sokoni tungewabatiza tu, kwa sababu we are not ashamed of our faith. So it is a public declaration of our faith. And then the last thing ambayo inafanya tuwe baptized is a declaration of a new life. Is a declaration of a what? It is a declaration of a new life, that you are no longer the old. That is why we baptize. Na wakati tunakuweka ndani ya maji, tunasema ya kwamba umezikwa na maisha yale ya zamani, unatolewa kwa maji, unafufuliwa na maisha mapya. So we are declaring kwa wale ambao wanabatizwa leo ya kwamba this is a new start of your faith and a journey of your relationship with Christ. So with that, tutaomba tuombe Afande Biwott atabariki maji haya ili tunapoyatumia yapate kibali cha Bwana na abariki ibada ya leo. And then tutaanza na wanaume kadhaa, wanaume wanne waende mbele ya wasichana, wanaume wanne peke yake jana. Alafu wanaume wengine kujeni mpaka hapa. Madam Sylvia ako kule, watatusaidia upande huu. Afande Biwott.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, twasema ni asante kwa sababu ya ibada hii. Asante Bwana kwa kusaidia mtumishi wako kutufunza kuhusu ubatizo. Tunapoenda kuanza ibada ya leo Bwana, tunaomba ya kwamba ukaweza kwa pamoja nasi, maji haya ukayabariki katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kubatizwa na kubatiza watu wako, tunaomba ya kwamba Bwana nguvu zako ziweze kudhibitika mahali hapa, ukatimiza ahadi yako kwa watu wako. Tunaomba ya machache jinani mwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
So wale nimewapea kazi waingie kwa maji, wale nimewapea kazi.